Mr. Speaker, kunipea hii nafasi to air out my views.
Yes. Yes.
Number one, the last maandamano that happened
Friday.
On Friday, if I remember very well. William Ruto alikuwa kwa mkutano mahali na akasema ya kwamba anashukuru police officers kwa kusimama kidete na kupigana na wahalifu. Coming back to wahalifu wenye alikuwa anaongelea, Mr. Speaker. Hao wahalifu wenye alikuwa anaongelea, kuna mtoto wa miaka 19 hapo hivyo. Alikuwa amemaliza tu form 4, planning to join university come September. Today as we speak, anafaa azikwe. Kuna mtoto mwingine msichana 25 years old huko Ukambani aliangushwa na alikuwa anatoka ndani ya institution, ako kwa gate akaangushwa. Today William Ruto tells us that anashukuru hao wezi wenye wanazunguka na bunduki kila town wakiwa in uniform ya kwamba wanafanya kazi mzuri. We are condemning that. And if William Ruto hataki kutusikiza, very soon we are getting used to these police officers. Na tukiendelea hivi kuzoeana hivi, kila mtu ataanza kutembea na bunduki, kwa sababu last maandamano ilionekana peupe, police officers, the so-called police officers, wanatembea not in uniform, shooting people anyhow, alafu wanatuambia those are the police. Sisi wananchi pia nataka kusema hivi without fear or contradiction, wananchi pia sisi tunaweza access hizi vitu. Wasifikirie ya kwamba sisi hatuwezi access. It's very possible that we can access these things. And if this continues, kila mtu atakuwa polisi hii Kenya. Hatutaki kama you are a police, the constitution is very clear. If you are a police officer, ni lazima ukuwe ni uniform. But hii mambo ya kuzunguka without wearing a uniform, hata sisi pia tutavaa hizo uniform na tuone who is who. Number two, Rigathi Gachagua 2 months ago alikuwa JKUAT University. Students, graduates, anasimama mbele yao kwa podium anawaambia ya kwamba hakuna kazi. These are the graduates wenye mzazi ameng'ang'ana na yeye kutoka nursery, primary, high school, university. You are graduating on your day of graduation. A whole deputy president anakuambia ya kwamba hakuna kazi. That is the stupidity of the highest order. Na kama hajui kazi inafaa afanye, it's highest time possible. Kenyans will stand firm na to face kama wananchi atuambie sisi watu wanaenda shule kufanya nini? Mr. Speaker, each and every day from Monday to Friday watoto huwa wanaenda shule. Mimi saa zingine nikitoka kwa bar huwa napatana na watoto at 5 a.m. Watoto wanaenda shule. Alafu mtoto aende shule hivyo, then anaambiwa na whole deputy president ya kwamba there is no job. It's so wrong, it's so unfair, it is inhumane. Nataka nimwambie hii na asikie vizuri sana. People are not stupid. Vile president wake alikuwa anatuambia kwamba wajinga waliisha. We are confirming to him that wajinga kweli waliisha hii Kenya. Third, Mr. Speaker sir, lile jambo lenye linaendelea kwa familia ya Uhuru Kenyatta, it's not fair. The other day Mama Ngina Kenyatta alinyang'anywa polisi. It's so unfair and it sounds weird. Bibi ya the founder of this republic. Hatuongelei Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta yeye ni president wa juzi. Mama Ngina ni bibi wa first founder of this republic, hayati Mzee Jomo Kenyatta. Today William Ruto ako na balls za kuenda na kuwithdraw the security kutoka kwa huyo mama. It's so unfair and the world is watching. Na tukiendelea hivi vitu zitafika mahali ikuwe ngumu. Hii mambo ya kugonganisha ma communities, it should stop. It's not fair. Na vile wanaendelea kugonganisha hivi, the other day Kericho na Kisumu watu walikuwa wameanza kuatakiana kwa sababu nini? Kugonganisha hii. Coming to this county, Mr. Speaker, I have no much to say, but what I want to say is this, and this one Mr. Lusaka should get it very clear. Hii Bungoma County kuna wale wameajiriwa kama polisi wa county. These people, most of them wako above 55 years. Hao watu daily tunapatana nao, akisimama hivi kidogo anaanza kulala. Huyo ndo mtu ameajiri hii, yet they are very young people wenye wamemaliza form 4 wenye wanaweza pewa hiyo kazi na wafanye. Hao watu tunawapata kwa ma uniform kwa hizi ma joints tunaingia. By 8 morning wako pia kwa wine and spirit wanakunywa.
Wamama na wanaume both. Hiyo kitu mimi naicondemn, na Mr. Lusaka, sisi hatutaendelea vijana wadogo kuhangaika na hii county. Watu wenye wanaajiriwa ni watu hawajui kazi yenye wanafaa wafanye. Last but not least, Mr. Speaker, William Ruto told us ya kwamba the leadership of this country iko kwa vijana. Today as we speak, Mr. Speaker, kwa cabinet yake 98% of the ministers wote wako above 60 years or wako of his age. Tukikuja kwa the assistant ministers, hakuna mtu yoyote mwenye ako chini ya 35 years. Tukikuja kwa principal secretaries, hakuna mtu yoyote, hakuna mama mboga, hakuna mtu wa bodaboda mwenye ako hapo, Mr. Speaker. Jambo lingine na la mwisho kabisa, Mr. Speaker, ukiangalia wale watu wanauawa tangu maandamano ianze, ni watoto wadogo sana wenye hawajafika 30 years. That means those are youth. William Ruto hana uzuri na mwananchi mdogo mwenye kesho anajiuliza kesho itakuwaje. The reason why hawa wananchi wadogo wako kwa barabara demonstrating is because mtu mwenye ako 70 years ama 60 years, you cannot expect him kuwa kwa street, Mr. Speaker, kwa sababu yeye atakuwa kwa street aje na anangoja kukufa anaishi na bonus. But mtu mwenye ako 21, 22, 25 years today, akilala leo hana kitu, kesho amke hana kitu, definitely you will expect him kuwa kwa street kwa sababu anajiuliza, maybe nafaa nioe, maybe nimeoa sina kitu, maybe kuna wenzangu wanasonga, mimi nitafika lini? So Mr. Speaker, maandamano, nimeona mbunge akicondemn maandamano. Maandamano hakuna mtu amelazimishwa kuenda. Kama wewe una feel wewe ni brother ya William Ruto, wewe uko sawa. Kama wewe ni brother ya Lusaka, wewe uko sawa. Kama wewe ni brother ya Weta, wewe uko sawa, hatuna shida na wewe. Lakini mwananchi mwenye ana feel kama mimi anaumia mahali na ana think otherwise, you are free and the constitution allows you to picket and to demonstrate peacefully bila kusumbuliwa na mtu yoyote, Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker, nimekuwa tu na hayo peke yake.